Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Juma Lokole na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Juma Lokole aliweza kuposti hii picha ya Zuchu katika kimuonekano fulani hivi, yuko ndani ya kanga hii katika ni kanga ni mtandio, yuko ndani ya kimtandio. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti hii picha hakuandika caption yoyote ile, bali akaacha wananzengo walimwengu ndo waweze kutia neno, ambako kama huyu hapa anasema kwamba toka mmepatana na Zuchu Juma Lokole unamposti kama kapotea vile. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli Simba demu huyu sio mkali, wa kawaida sana, na hivyo alivyokaa kama nyoka ndo kabisa. Huyu akaja akasema kwamba we si bado mshamba, mwenzako katembea nchi tofauti tofauti, kaona mademu wa kila aina katika dunia hii na amewala wengi sana tena wakali, so mpaka ameamua kuwa na huyo basi ujue hajakurupuka, anajua yeye uzuri na thamani na raha anazozipata kwa huyu dada, ndo maana alimuoa kabisa. Sasa wewe mshamba wa wanawake, endelea kuhisi wanawake wa kuoa ni makalio makubwa. Huyu akaja akasema kwamba kwake Simba ni mkali, kama unaona wivu nenda wewe. Huyu akaja akasema kwamba nowadays nyie watu mmekuwa wajinga too much. Anasema hebu acheni bwana kuonesha ujinga wenu hadharani kwa kudhalilisha watu. Huyu akaja akasema hivi wewe ni wa kumfundisha Simba mwanamke gani wa kutoka naye kweli? Hivi huyo Simba kalala na wanawake wangapi hao wazuri unaowasema duniani anakotembea kakutana na wazuri wangapi ndugu yangu? Kiona kabaki hapo basi kuna kitu amekiona. Sasa wewe endelea kutafuta hao wazuri wako. Huyu akaja akasema uzuri wake huwezi kujua, ataujua Diamond tu. Huyu akaja akasema kwamba we naye ndevu kama ngozi ya panya, sijui hata unapata wapi ujasiri wa kumkosoa huyo Zuchu. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mkali ni wewe, basi nenda kaolewe na Diamond Platnumz. Kashaona wanawake wakali dunia nzima na wengine amewatafuna, ila huyu yeye kwake ndo anayemfaa. Huyu akaja akasema we bwana, kuna watu wanaweza kukosa hivyo, sio wewe bwana. Anasema kwamba hivi ujio kwamba kuna watu wanaweza kukosoa hivyo, lakini sio wewe. Hivi uone kama unachekesha du. So watu wamemshambulia kweli kweli huyu aliyesema kwamba Diamond Platnumz kiukweli Simba kakosea sana, huyu dem sio mkali na alivyokaa kama nyoka. Huyu akaja akasema kwamba imagine kwenye hiyo picha simuoni Zuchu, namuona Captain Tesha. Huyu akaja akasema kwamba Juma anasema Juma leo posti hata makalio yako, sisi tunamuona Captain Tesha. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, ole wako umzungumzie vibaya Zuchu wetu, ole wako usitafute subscribers kwa app yako kupitia jina lake. Anasema tutashusha akaunti yako, tupo nje ya muda. Zuchu ni superstar, ni GPG sweetheart. Anasema ole wako umsubue. Huyu akaja akasema kwamba anazingua sana huyu Juma. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, yani ole wake, anasema na tutaishusha hiyo app yake kwenye simu zetu. Huyu akaja akasema kwamba kuku wa kienyeji kabisa huyu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba halafu nisikie fyoko fyoko fyoko, kienyeji kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, we love you so much. Anasema you are my favorite star all the time. You are so beautiful, my anasema my natural too. Huyu akaja akasema chombo ya Simba, anasema kwamba mswiti mswiti kazuri kenyewe, alafu simple kananukia kila muda, alafu akajichubui kama katoto eti. Huyu akaja akasema kwamba hiki ni nini? Huyu akaja akasema kwamba halali ya Bwana Nasibu kama house girl.
Hata mahouse girl wanakuaga na nuru aisee. Zuchu hana kabisa nuru. Huyu akaja akasema kitega uchumi kwa sababu kwamba mpaka. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye mnafiki kweli kweli. Diamond Platnumz ikasema roho yangu. Huyu anasema mbaya mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ushaharibu huko nini Juma Lokole, kwa sababu kwamba hapa unacheza na akili ya boss. Maana nasikia ukitaka tajiri akupende basi msifie mkewe. Huyu akaja akasema mke wa tajiri Zuchu, kwa sababu kwamba acha kumdanganya bwana, sio roho yako ni ATM mashine yako. Huyu akaja akasema huyu demu kafanana sana na Captain Tesha. Huyu akaja akasema kwamba hana kipengele kabisa. Huyu akasema kwamba Juma, umeona ujumbe wa Nana, mbona unauchunia? Huyu akaja akasema roho ya bwana Nasibu. Huyu anasema kuku wa kienyeji hana kuku wa kienyeji hatunaga matumbo wengi. Huyu akaja akasema kwamba she is a natural beauty that will never fade. Anasema she is such a sweetheart, love you so much, beautiful Mrs. Diamond Platnumz. Kweli amchagua nazi. Huyu akaja akasema kwamba Nana anakuita huko. Huyu akaja akasema kapole kenyewe, ma BFF tuko busy na Tesha kwanza jamani. Huyu akaja akasema roho ya simba walai, my favorite photo. Anasema hiyo midoli sasa achana, achana. Huyu akaja akasema kwamba umerogwa wewe, mtoto ukimwangalia kwa mira yuko 10 over 10. Huyu akaja akasema kwamba such a pretty and a sweet girl. Huyu akaja akasema bado tupo na captain wetu mzuri. So hawa ni watu wa siasa.